Yes, karibu kwenye tetesi za usajili kupitia Imasport HD channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, tafadhali ni kuombe usiache kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Moja kwa moja nikupeleke katika tetesi za usajili ambazo tumezipata kwa siku hii ya leo, na ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inasemekana ya kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala ama golikipa atakayeweza kumsaidia vyema kabisa golikipa nambari 1 wa kikosi hicho cha Simba Sport Club, namzungumzia Aishi Salim Manula. Kama unavyojua kwa sasa Aishi Manula hayupo sawa kimwili, alifanyia upasuaji meno yake ya nyuma huku ya mgongo, na mpaka sasa yamefanya awe nje kwa kipindi chote hivyo. Hivyo basi kikosi cha Simba Sport Club kimeona kuna haja ya kumleta golikipa mpya kutokea katika klabu yoyote, ambapo tayari Simba Sport Club imeshawasilisha ofa katika vilabu vinne tofauti tofauti, na miongoni mwa magolikipa ambao wanahusishwa ama wanatajwa Simba Sport Club kuweka ofa zao ni pamoja na golikipa kutokea katika kikosi cha Kaizer Chiefs ambaye amekuwa na historia nzuri ndani ya kikosi hiko. Simba Sport Club wapo tayari kutoa kiasi chochote kumpata kipa huyu kutokea katika kikosi cha Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini. Umeona eh? Hiyo basi Simba Sport Club kwa 200% kikosi cha Simba Sport Club kina uhitaji sana wa golikipa ambaye ataweza kumsaidia vyema Aishi Salim Manula pindi atapokuwa katika majeraha. Tunaona alikuwa akitegemewa golikipa Ali Salim ameshindwa kuikava vizuri nafasi ya Aishi Salim Manula, na tumeona akiwa anafungwa magoli ya hovyo hovyo. Hivyo basi kikosi cha Simba Sport Club moja kwa moja wakaingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala wa Aishi Salim Manula ama atakayeweza kuikava vizuri nafasi ya Aishi Salim Manula kipindi atakapokuwa hayupo, kama hivi yupo kwenye majeraha. Umeona kikosi cha Simba Sport Club kama nilivyotangulia kukwambia kipo tayari kutoa pesa yoyote kumpata golikipa kutokea katika kikosi cha Kaizer Chiefs ambaye amekuwa na big performance ama ile good performance nzuri sana katika nafasi yake ya goalkeeping. So usishangae kumuona golikipa kutoka katika kikosi cha Kaizer Chiefs akatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ilikuwa ni tetesi tu za usajili. Tafadhali ni kuombe usiache kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambia asante na kwaheri, nikutakie siku njema.